Okay, mambo vipi? Mambo vipi, naitwa Talent, karibu tena katika YouTube channel yangu. Kama hujasubscribe, naomba subscribe, then usisahau kubonyeza kitufe cha alama ya kengele kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupokea vipindi hivi na masomo haya kila siku. Kama wewe ni subscriber mpya, pia asante kwa kujoin kwenye family. Kama wewe ni mtu ambaye tulikuwa tangu zamani, pia thanks for support. Today ningependa kuelekeza kitu kimoja kinaitwaje? Kinaitwa Dada. Lakini hapa si imeandikaje, lakini inaitwa Sauji Fatna Dada Life. Hii ni plugin ambayo iko very simple na inaweza kutumika katika matumizi mengi sana. Katika vocal unaweza kutumia katika beat pia, lakini today ningependa nielekeze kutumia katika beat kwa sababu hii ni compressor, lakini ni compressor ambayo iko very very simple, haina mambo mengi sana. Okay, kwa mfano labda acha nitafungua hii beat, nitakuelekeza namna ambavyo jinsi inafanya kazi. Hii tunaitumia katika kufanya maybe kiki au snare kuwa na punch zaidi. Kwa hiyo inasaidia kufanya vitu vyako vinakuwa viko na nguvu. Sasa namna gani tunaitumia ni very very simple, tutakwenda kuelekezana namna gani ambavyo hii inatumika katika beat. So hii nimeitumia katika log drum. Let's see. Mama. Yeah, tusikie hapa katika hizi log drum jinsi ambavyo inafanya. Tuzime. Sasa hapa nimeitumia hii katika kuipa punch snare yangu, lakini tukizima hivi ndivyo ambavyo snare inalia. Hii ni beat ya mapiano, lakini ya mapiano siku zote unajua katika log drum lazima kuwe kuna snare kwa chini ya bass. Nilikuwa nimeshaelekeza, so kama bado hujajua namna kupiga beat ya mapiano, ipo video iko hapo chini, unaweza ukacheki pia ukajifunza na ukapata zile content muhimu katika kutengeneza beat ya mapiano. Kwa hii Dada Life inasaidia sana kufanya snare yako kuwa punched. Pia hapa inaipa color kidogo na hapa inaipa compression kidogo. So tuangalie jinsi ambavyo inafanya kazi. Hapa nikiwa nimeipunguza kabisa zero. Nikiongeza, unaona? Hii ni color. Ya maybe labda kama unataka kitu fulani katika hiyo snare, maybe kama unataka kuiongeza kidogo high ka frequency fulani hivi ukapati, so unaweza kutumia hii, lakini hii unatumia kwa ajili ya kuongeza punch, na kadiri unavyokuwa unaongeza hii katuni unaona inakuwa inacheza, inakupa ishara kwamba hapa ni sawa, hapa ni sawa, hapo unapoelekea ni kubaya. Kwa hiyo utakuwa unafuata hii katuni jinsi ambavyo inakuwa inakuelekeza. So hakikisha usiifikishe mpaka pale ambako inakunja sura. That means unakuwa tayari umesha distort kifaa chako. Kwa hiyo utakuwa una balance tu kidogo ili kusudi kuhakikisha mziki wako unakuwa hauna zile clipping nyingi. So maybe labda tuachie na beat yetu hapo tusikie. Tukitoa, tukiweka. Yeah, so hii ni plugin nzuri sana inaitwa Dada Life. Kama una basi ni check kupitia namba zangu 0719368745, na kama upo nje ya nchi anza na 255719368745. Unaweza ukanicheki WhatsApp tukawasiliana, then tukapeana huu unyama, kwa sababu hizi plugin ni muhimu sana producer kuwa nazo, kwa sababu ndio tunafanya kuupa mziki wetu ya vile vitu ambavyo unahitaji kufanya mziki wetu uwe na maisha. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unatumia vitu ambavyo viko vizuri, lakini pia kuna vitu ambavyo vimetoka na vimerahisishwa. Kwa mfano kama hii ni tofauti na ukitumia maybe tuseme compressor. Sasa ya hapa unakuta kuna mambo mengi, kuna ratio, threshold, attack. Sasa kama vitu kama hivi hujui kutumia, ni bora ukaachana nayo ukatumia kitu ambacho tayari kimesha contain mzigo wote. Umeona? Very very simple tu, haina mambo mengi, haina vitu vya kukuumiza kichwa. So mimi sina la ziada, ni Talent, subscribe, like, share vile ambavyo unaweza. Pia nenda katika about yangu ya YouTube, iko link ambayo itakuleta moja kwa moja WhatsApp katika group langu La producers, tuko producers zaidi ya 240. So wewe unasubiri nini kujoin? Join now ujifunze vitu vingi. Mimi sina ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Ciao.